Mahakama ya Afrika Mashariki leo imesikiliza maombi yaliyoletwa na viongozi wakuu wa vyama vya upinzani wakiongozwa na Freeman Mbowe, Zitto Kabwe, Maalim Seif, Salum Mwalimu na Hashim Rungwe ambao ndio ni vyama vya upinzani vikuu hapa Tanzania. Na maombi yaliyosikilizwa leo ni maombi ya kutaka mahakama istopishe matumizi ya sheria ya vyama vya siasa ambayo imetungwa mwaka 2019, ambayo kimsingi inanyima uhuru wa vyama kufanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo tumesikiliza kesi hiyo kwa muda mrefu takriban masaa 3, na mahakama imepata kusikia pande wa kwetu sisi ambao tumeweka maombi hayo, lakini tumepata kusikia upande wa serikali ambayo imejibu hayo maombi na imesema itatoa uamuzi wake kama itakavyotaarifu. Kwa hiyo kwa sasa tusubiri, tunaamini Mahakama ya Afrika Mashariki ni mahakama huru yenye mamlaka makubwa sana ya kutafsiri mkataba wa Afrika Mashariki, na sisi kesi yetu ni kwamba sheria hii ya vyama vya siasa inakiuka misingi ya demokrasia ambayo ndio misingi mikuu, principle of establishment ya hii jumuiya ya Afrika Mashariki. Tanzania kama nchi mwanachama inao wajibu wa kufuata misingi yote ambayo imewekwa kwenye mkataba wa Afrika Mashariki ili endelee kuwa mjumbe wa taasisi hiyo. Kwa hiyo tunaamini mahakama hii ina mamlaka ya kutafsiri vizuri na kuangalia, je, sheria hiyo ya Tanzania inakubaliana au ladha inafuata masharti yaliyowekwa kwenye mkataba ule. Basi tunaamini mahakama itafanya haki siku ambayo itaambiwa uamuzi utatolewa.